Na ninyi unaijua mahusiano yangu na Yanga, jinsi naheshimiwa na jamii ya Yanga. Kwenye uchaguzi uliopita hakuna mtu kachukua fomu mbele yangu kuniheshimu, kunipisha, ambayo haijatokea kwenye, haijawahi kutokea kwenye historia ya mpira. Sasa ukinichanganya na hii swala ya dawa za kulevya, ikikuwa ya kusaidia kuwapa taarifa au kuchunguza au kadhalika, ziko utamaduni ambayo lazima ifuatwe. Huwezi kunitangaza kwenye redio eti uniseme mimi kupitia redio niende kwenye kituo cha polisi saa 5 Ijumaa kwa sababu unataka kuongea na mimi. Makonda ni mdogo kuliko yangu kwenye umri. Mada yake na ya serikali na yangu binafsi tofauti. Lakini kwenye katiba yetu ya nchi yetu inasema ni kila mtu ana heshima zake, ana haki zake, na akikosewa utaratibu zake zipo nini. So mimi kwanza nitaongea kama Mtanzania, kwanza ngoja nianze kama mwenyekiti wa Yanga. Ukinihusisha na jambo chafu, hata kama nia yako ya kusafisha, umenichafua mimi. Na wakati unanichafua mimi kama mwenyekiti wa Yanga, unachafua Yanga nzima. Ukichafua Yanga nzima, maana yake watu milioni 30 wana Yanga 25 na milioni nategemea utasema idadi ngapi. Lakini wale watu wa upumbavu maana yake. Maana yake mimi ni Tuma Boy kama mwenyekiti wa Yanga ni aidha ni mlevi kwenye dawa za kulevya, nauza, au unataka mimi nikupe taarifa. Kama unanishutumu kukuwa natumia dawa za kulevya, ni upumbavu tu wewe. Kusimamia taasisi ya mamilioni ya watu na kuhakikisha amani na tulivu na maendeleo pamoja na changamoto zote ambazo nakuta, na bado nikiwa nachukua dawa za kulevya, basi mimi nitakuwa ni Mungu mtu. Kama nauza, labda ilikuwa hujawahi kupitia njia ya kwenda kwenye ndege. Hizi biashara ambazo zinapo hata leo wenyewe huko hapa ni biashara sehemu moja ya zangu. Lakini kama unataka mimi nikusaidie kwenye vita yako na vita ya nchi kuhusu dawa za kulevya, ukinitangaza maana naweka maisha yangu kwenye hatari. So nia ya kunitangaza kwenye redio ni nafasi tatu. Aidha mimi natumia, aidha mimi nauza, au nataka mimi niuliwe. Zote tatu sababu ni upumbavu na ujinga. Halafu ukiweka jina yangu na orodha ya watu ambayo kesho kwenye wale watu wamesema si jina 65, sio? Kwenye 65, 5 wamekamatwa, maana yake mimi nimehusishwa na kitu ambayo kwa zana ya watu nilikuwa nafanya na ushahidi ilikuwa haipo ya kutosha. Na mimi sijawahi kuwahi kusikia wito yote kwenda kwenye kituo cha polisi natoka kwenye redio. Mimi kuliko kupoteza muda mpaka subiri mpaka Ijumaa, taenda kesho. Alafu chini ya katiba Fungu 26, 29, naongea haki zangu. Fungu 30.3, tukikuwa na heshima zetu na ukimya yangu kwenye vitu vingi sana, sio kama sijui nani anatumiwa kwa ajili ya jambo gani. Na kwanza kesho nataka niende kwenye kituo cha polisi. Hii kiko Central, kiko wapi? Nitafika asubuhi. Na nataka maelezo, watapata maelezo yote wanataka msaada, kama naweza kuwapa msaada nitawapa msaada ili hii jambo hii ishe. Lakini baada ya hapo mimi nitaanza mambo yangu ya kuomba haki yangu. Na vipi mtu anaweza kunitaja kwenye vyombo vya habari, kuniita mimi kwenye kituo cha polisi, sehemu ya polisi, kumsaidia, eti kuniita mimi kaka yake, afu kunizalisha kupitia njia hayo. Hii jambo hawezi kusamehewa hivyo hivyo. Wapo watu kwenye mtandao wameanza kuandika vitu, na ilichofanya mkuu wa mkoa ni kosa, siwezi kukubali na nitaenda naye mpaka mwisho. Na wanayanga ambayo baadhi yenu huko kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti ya mchezo, kama unaona mimi sifai, andikieni jina yenu kwenye nini ya Jangwani, sema huna imani na mimi, mimi kesho niko tayari kuondoka Yanga. Sina shida ya kuchafua jina, sina tija ya kuchafua jina ya klabu maarufu. Mfano, kwa nini Bwana Makonda hajamuuliza Cardinal Pengo kupitia vyombo vya habari kumsaidia kwenye dawa za kulevya aje saa 5 kituo cha polisi? Kwa nini Bwana Makonda akashindwa kumuita Mufti saa 5 kwenye kituo cha polisi kumsaidia? Nadhani nyie unawasikia mambo ya ubunge. Mmoja mbunge kasema wako humu ndani bungeni watu, alikataza kutaja jina zao. Watu tunatarajia kuisha kwenye heshima na taazima kwenye jamii. Huwezi kuniita mimi kama umbwa, njoo. Kwa sababu matusi zangu ni mimi nakulia na watu wa Yanga. Ukitaka kusikia matusi kutoka kwangu utasikia mengi sana. Lakini nafikiri huyu ni mkuu wa mkoa. Anapasha kukuwa na hadhi same na unamheshimu kwa sababu rais amemteua. Na unatarajia yeye akuheshimu wewe kama binadamu na raia wa nchi hii na mkazi wa Dar es Salaam na kadhalika. Hii ni kutafuta masifa. Hii kesho utanikuta mimi kwenye gazeti na hawa jina 66 au 64 yote watasaulika. Wanatafuta umaarufu kutoka mgongo yangu. Oh, let's be serious. Ati mimi nikisoma kwenye mtandao kuhusu mkuu wa mkoa na nikisema, oh, licha niliyosoma kwenye mtandao, niliyosikia kwenye bunge kwenye kupitia magazeti, atapenda? Na nyewe unajua wote najua naongea nini. Si yuko mbunge mmoja akasema achunguzwe kwenye shutuma gani? Lakini kwa nini hatusemi sisi hivyo hadharani? So point yangu is zipo njia ya kushughulikia vitu na ziko dola ya kufanya kazi zake.
Kama nia ya kuniomba nisaidie, nasaidia kulipa kodi. Ziko njia nyingi naweza kusaidia, lakini unipe maarufu kusaidia, lini inatokea vitu kama hayo? Wewe kama ukikuwa unatazama mambo ya mpira, tunayo Yanga na shughuli zetu za na mashindano. Hawa watu wa Yanga watakuwa nafikiri sasa hivi nini mwenyekiti wao na faida ya nani? Wakati naenda Komoro nacheza, tunaenda bendera ya nani? Ni Tanzania, sio? Hatuongei Simba Yanga, tunaongea bendera ya Tanzania. Lakini league tuko na point moja tofauti na Simba. Kwa nini nataka kupoteza concentration yangu? Wewe mkuu wa mkoa, kama unaweza ile kazi ufanye mwenyewe. Sasa unataka kutaka msaada, uombe msaada, sio unaagiza msaada. Na kama unayo ushahidi kuhusu mimi, kwa nini usubiri Ijumaa? Twende, mimi naenda kesho. Eti mimi nipangie ratiba yangu saa 5 Ijumaa, na wakati huo unaita watu 65. So maana yake mimi nitakaa kwenye kituo cha polisi mpaka saa ngapi? Na nikiingia kwanza na nikitoka kwanza sema ah, huyu kahonga. Mimi sitaki kutumia matusi kwa sababu ni saa 5 watu 65 watamaliza saa ngapi mwisho? Na jina yangu ni Yusuf, labda tena alphabetical A B C D B mpaka Y mwisho. Saa 3 usiku nitoke. Sina kazi zingine za kufanya. Na hivyo kuniita mimi na kudhani na nitakuwa ni mtu ya kutuma tuma haitaendelea na haitakuwepo. Haijawahi kutokea. Yuko mzee mmoja na nyewe unamjua, alinitukana na nimshtaki shilingi 1. Na ile shilingi bado nitafuatilia mpaka nipate ile. Na mimi kugopa kupambana na haki zangu sigopi. Lakini sasa unanihusisha mimi jina yangu ambayo kaniachia baba yangu kwenye hii upumbavu. Hana kazi nyingine. Alafu unasubutu kuniita mimi kaka yako. Ukikuwa na kaka kama huyu unataka udui tena? Hawa watu wanaapa kupitia katiba hii hapa, katiba someni, ipo, nimekuletea nakala, soma. Inasema kwenye Kiingereza, mimi nimechukua nakala ya Kiingereza kwa skuli yangu sio mzuri. Kila mtu anayo haki ya protection, the reputation, rights and freedoms, privacy of person. Hapa nasema ni any person claiming that any provision of this part of his chapter in any law concerning